And he says that as the deer pants for the water, so my soul longs for you. When shall I come and appear before your presence? He was a king, but he desired the presence of God. It is always good to desire the presence of God. Kile unaweza pata katika uwepo wa Bwana hakiuzangwi duka za Marurui, hakiuzangwi maduka ya town, hawezi kipata taifa lingine, unakipata tu in the presence of God. Najua kuna watu wanaendea vitu China na wanatisha wengine, lakini kile huwa tunapata katika uwepo wa Bwana hata China hauwezi pata. So it is very important and it's good to understand that what we receive in the presence of God, it is extraordinary in Jesus' name. It is beyond. It's not, has nothing to compare with things that you can get from international or katika mataifa mengine. It is something that is beyond. May you receive it in Jesus' name. May you receive what is beyond the superpower nations in the name of Jesus. Na ni vibaya kuwa na watu hawana imani katika nyumba ya Bwana. Mimi ningekuwa yeye ningesema amen. Hallelujah. Unajua kuna jamaa anaitwa Naaman, alikuwa commander, alikuwa jeshi, amri jeshi, alikuwa na vifaru na vitu zote, lakini kile alihitaji hakikuwa kwao Syria. Alihitaji tu kwenda kwa mtu ambaye ako na the presence of God, amwambie pokea uponyaji. Na alipoenda hakung'ang'ana. In the presence of God kuna kitu kizuri huwa kinakipatikana. I'm born again. Receive greetings from my wife and our beautiful baby girl. Bwana asifiwe. I'm now a father of 3 boys and one beautiful girl called Jedi Gathoni. Jedi means beloved. And Jedi was a mother to Josiah, the king of Israel. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo wale wako na wasichana, mkifanya mikutano ya watu wa wasichana msiniache. Kristo sasa nimequalify. Mbeleni mliniacha mkafanya vitu kama sijui. Sasa tafadhali najiomba muwe mnaniita. Mimi ni baba wa kasichana keupe kamzungu. Haleluya. Pigia Bwana makofi kwa sababu ya hiyo. Karibu nichelewe kanisa nikijaribu kuongea naye hapo. Kameanza kunena kwa lugha na kakaniambia niwasalimie. Kalinena hapo tukaongea ongea hapo, akaniambia ukiwaona hao watu uwaambie washukuru Mungu pamoja na wewe, kwa sababu hata macho yake inaniambia na dadi naona umefurahi. So we are blessed. My wife sent greetings. Pokeeni hizo salamu kwa jina la Yesu. Amen. And we thank God we are progressing on in Jesus' name. I want to take less of your time nikiongea, kwa sababu wewe nataka leo uongee na Mungu. Ambia mwenzako leo umekuja kujiongelesha kwa Mungu. Ni wewe leo unaongea. Pastor ameongea sana kwa Mungu kwako. Sasa ni leo wewe unaongea. Na nataka kuongea ujumbe unaitwa We are coming back. Niambilie mwenzako ni turacoka. Mwambilie mwenzako tunarudi. Tumekuwa katika wiki ya maombi na dhimu yetu ilikuwa picking it from where it fell. Na Dana akanipatia neno rahisi, picking it up ama picking up. Sema amen. Na tulikuwa tunasema ya kwamba kuna vitu zetu zilianguka, zinainuka tena. Na kile ambacho kilikuwa kimeanguka in the book of 2 Kings chapter 6 verse 6 and 7, it is an axe. Na hii shoka ilikuwa inakata miti ili kuweza kupanua makazi ama pahali ambapo the sons of the prophet walikuwa wanakaa. And God was ministering to me that so many potential of many people has been shattered. Uwezo wa watu wengi umefinyiliwa. Watu wengi kuna vitu zao na mambo yao imefinyiliwa, imesink. Lakini kuna neema ya hizo vitu kurudi tena. Kuna neema ya hizo vitu kuinuka tena. Kuna neema ya being lifted up again in the mighty name of Jesus. Mtu anisaidie na amen. Na hii wiki tumeomba, Roho ameongea, Mungu amefanya mambo makubwa. I want us to go in the book of 2 Kings chapter 7 verse 3 to 10. Ni mistari mingi, but I want just to make declaration and then we pray in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah.
Sasa kama mimi naongea maneno yote kama umeketi, amina tu ndio unaninyima. Ambia mwenzako pastor ataongea karibu dakika 30. Anahitaji tu your amen. So hiyo nisishinde nikikubembeleza, tafadhali sema amen. Bwana asifiwe sana. Itoe kwa upendo kwa jina la Yesu. Amen. The Bible says from verse number 3, now there were four leprous men at the entrance of the gate, and they said to one another, why are we sitting here until we die? If we say we will enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit here, we die also. Now therefore come, let us surrender to the army of the Syrians. If they keep us alive, we shall live. And if they kill us, we shall only die. Verse 5. And they rose at twilight to go to the camp of the Syrians. And when they had come to the outskirts of the Syrian camp, to their surprise, no one was there. The Lord had caused the army of the Syrians to hear the noise of the chariots and the noise of horses, the noise of a great army. So they said to one another, look, the king of Israel has hired against us the kings of the Hittites, thank you, and the kings of the Egyptians to attack us. Therefore they arose and fled at twilight and left the camp intact, their tents, their horses, and their donkeys, and they fled to their lives. And when these lepers came to the outskirts of the camp, they went into one tent and ate and drank, and carried from it silver and gold and clothing, and went and hid them. And they came back and entered another tent and carried some from there also, and went and hid it. Verse 9. Then they said to one another, we are not doing right. This is a day of good news, and we remain silent. I declare upon your life, this is a day of good news. I repeat again for those who have not heard what I've said, this is a day of good news to you. This is a day of good news to your health. This is a day of good news to your children. This is a day of good news to your spiritual life. This is a day of good news to your business. Hii ni siku ya habari njema juu ya familia yako. Hii ni siku ya habari njema juu ya maisha yako. Mtu anisaidie na amen. It's a day of good news and we remain silent. If we wait until morning light, some punishment will come upon us. Now therefore come, let us go and tell them and tell the king's household. So they went and called to the gatekeeper of the city and told them, saying, we went to the Syrian camp and not a human sound, sorry, and surprisingly, no one was there, not a human sound, only horses and donkeys tied at the tents intact. 11, the last one. And the keepers called out, and they told it to the king's household. May the Lord bless his holy word. Bwana abariki neno lake. This is a very nice story ya hawa majamaa wanne. Praise the name of Jesus. Unajua kuna story zingine unafaa unasoma kwa Bible una pause. Unafanya nini? Sio kusoma haraka ni kama unakimbia. Unasoma una pause, unajiuliza Mungu anasema nini hapa? Sema amen. Bible inasema kulikuwa na famine in the land of Samaria. Na Bible inasema katika wakati huu wa njaa, verse 3 inaanza na kusema na kulikuwa na wenye ukoma wanne. Borrowing from the book of Numbers chapter 5 verse 1, kulikuwa na sheria katika nchi ya Israeli ya kwamba mtu yeyote aliye na ukoma asikae katikati ya watu. Na hivyo basi hawa watu wa Samaria wakafuatilia sheria ya Musa na wakatupa hawa watu nje. Why were these people cast out? Because of their condition. Kwa sababu ukoma Haukuwa unakubalika ukae nao katikati ya watu. Their condition was not conducive for them to be in the midst of other people. It was not rightful for them to mingle with other people. And therefore, according to the law of Moses, we can say the law of the land, wakafukuzwa kutoka katika Samaria. Walipokaa pale, I'm about to finish preaching. Ambia mwenzako pastor ako karibu kumaliza kuhubiri. Kama unangojea aanze, ako karibu kumaliza. Tuanisaidie na amen. Wakiwa pale, oh my God, si Mungu aachilie neema kama hii juu yako ya kukataa hali zingine, kukataa mambo ingine katika maisha yako. Wakasema ya kwamba hatutakaa hapa mpaka tufe. Kuna hali waliangalia, tukiingia Samaria watu wanakufa kwa njaa. Sasa sisi hata tunaweza pigwa na mawe kwa sababu hatufai. Na maandiko inasema ya kwamba wakasema wacha twende Syria, hata kama watatumaliza watumalize, na kama watatuacha tuishi hai tuishi hai. They were determined, na wakaanza safari. Bwana asifiwe sana. Na Bible inasema walipokuwa wanaenda, Bible inasema the Syrians wakasikia mgurumo kama wa magari ya vita. Oh my God, watu ambao wako na backup ya mbinguni, they terrify the kingdom of the enemy. Nyumba ambazo ziko na backup ya mbinguni, they terrify the kingdom of the enemy. Katika jina la Yesu Kristo, walipoanza kutembea, Maasiria wakasema ni kama hawa watu wamekomboa wa Egypt, wa Misri na Wahivi wakuje watupige. Bible inasema wakatoroka, wakatorokea uhai wao. They fled for their life. Why? Ni kwa sababu kuna watu ambao wameamua hatutakaa hapa mpaka tukufe. Men with determination, they achieve their goals. Men of determination, they possess their possession. Watu ambao wanasema ya kwamba hakuna pepo itanizuia, hakuna roho itanizuia, ni lazima niingie sehemu yangu nipokee kilicho changu. Men of determination. Tell your neighbor you need to become a woman, a man of determination. And who are these determined? They are weak. Mikono yao imekuliwa na ukoma. Katikati ya hali yao, they were determined. Katikati ya hali yako, you can be determined. I'm for God and nothing else. You know, shetani huwa anatumia situation, circumstance kuondoa katika uwepo wa Bwana. But you can become a woman of determination, a woman of purpose, a focused woman. Hata kama moto itawashwa mara saba, we are not going to bow to the image God. Hao ndio watu Mungu anaokoa. Watu ambao hawakati tamaa. Watu wanasema hata kwangu kwa nyumba kukiwaka moto mara saba, hiyo kanisa lazima niingie niombe. Ni lazima niende katika nyumba ya Bwana. Such people wanapokea baraka. These four men, katikati ya hali yao, they were determined. Na maandiko inasema to their surprise, oh my God, walipoingia katika the camp of the Syrian, wakapata wametoroka. Bible inasema wakaingia katika hema zao na wakapata ya kwamba ilikuwa ni season. Hebu sikia, hebu sikia, kwa watu wanakufa na njaa, lakini huku ni celebration ya chakula, wanakunywa divai, wanasherehekea, lakini kwao, oh my God, nasikia ni kama nitaachilia kitu hata kama siku anaenda hii direction, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sikia, these people wamerushwa nje, wameambiwa you have no place here in Samaria. Little did the Samaritan or the Samaria know ya kwamba wale wamekataliwa na watu, Mungu anakuanga Mungu wao. Nimekuja nitangaze, wewe umekataliwa, God is for you. Wewe wamedharau, God is working for you. Wewe wametupa nje, Mungu ameandaa meza katikati ya maadui wako.
Amen. Na hapo ni kupitia siku anakuja hapa. Praise the name of Jesus.
Na Bible inasema ilipokaribia asubuhi, wakaangaliana, wakaambiana, hatufanyi vizuri, ni kwa sababu leo ni siku ya habari njema. Hebu twende kule ambapo tulikataliwa, twende tuambie hao watu yale yametendeka, ya kwamba kuna chakula katika nchi ya Syria na maaskari wa Syria, majeshi wa Syria wametoroka. And therefore wakaambiana, wacha tusikule peke yetu. Kile Bwana anafanya hautakula peke yako. Mlango ambao Bwana anafungua hautapitia peke yako. Baraka ambazo Bwana anaachilia utashiriki na wengine. Mambo Bwana atatenda utapateka na wengine. Inatangaza kuna neema ya kuwa baraka kwa watu wengine. Mtu anisaidie na amen. Pesa unapata ni zako na wengine. Nyumba unajenga ni yako na wengine. Mlango unafunguka ni wako na wa watu wengine. Mtu anisaidie na amen. Wakasema ya kwamba hatutaenjoy peke yetu, wacha tuendee Otieno, wacha tuendee Omondi, wacha tuendee Wangari, wacha tuendee fulani. Hata kama alitukataa, huu sio wakati wa kulipisha kizazi, ni wakati wa kushiriki baraka pamoja. I prophesy over your life, baraka ambazo Bwana anaachilia, hata maadui wako watashiriki hizo baraka, waliokudharau watashiriki hizo baraka. Inakutuma na hiyo neema. Sema amen.
Miaka kadhaa imepita, nikiwa kijana mdogo, nilitumwa duka moja nikakope unga. Huyo mtu akaniambia, mama yako hayuko kazi, baba yenu aliwaacha, unga mtalipa na nini? Enda uambie mama yako atafute pesa akuje alipe unga. The same same person nilisimamisha gari nikamwambia, umechomwa na jua sana, ingia hapa nikupatie lift. Saa hiyo hata duka hakuna. Maadui wako watashiriki baraka zako. Mtu anisaidie na amen. Sinianze kuhubiri nimalize. Praise the name of Jesus.
Listen to this. These people, oh my God, because of their condition, they were casted out. Because of their condition, they were rejected. Because of their condition, they were eliminated. Because of their condition, waliambiwa you have no place in our midst. Maandiko inasema walipoenda Samaria wakapata vitu. Maandiko inasema ya kwamba wakarudi Samaria. Sasa wamerudi unconditionally. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu wako nazo na ndizo zinahitajika kule Samaria. I prophesy over your life, in your condition, you are coming back unconditionally. Ni kwa sababu gani? Kuna mambo Bwana anafanya, na hayo mambo Bwana anafanya, kuna waliokukataa watataka kuitanishwa na wewe, na bila wewe hawataweza. What am I saying? Watu waliokataliwa sasa Bwana amewatendea, hawawezi kataliwa. Watu ambao walikuwa mikono imekatika wanakuja na dhahabu, wanakuja na habari njema ya kusema ya kwamba ayayayaya, hamtakufa tena, tumepata chakula. Inaachilia neema juu yako ya kurejea kwa ushindi, kurejea kwa kishindo, kurejea kwa baraka. Kule ulikataliwa, ninakutuma urudi huko na favor. Kule walifunga milango, ninatangaza urudi huko, wafungue milango yote. Hebu sikia, milango ya Samaria ilifungwa wasiingie, lakini walipokuja, Bible inasema hata walikanyangana kwa sababu ya chakula. What am I saying? Kuongoka unconditionally, unconditionally, unconditionally.
Ndicho wanahitaji.
Fulani hawezi jisaidia. Fulani hata asiitwe kwa hii mkutano. I prophesy you are coming back as a chairman.
You are coming back as a secretary. You are coming back as a spokesman. Unajua hawa watu walikataliwa, lakini walirudi wakiwa na msaada mpaka wa mfalme. Hebu sikia, mfalme akasema, hebu mafarasi ya mfalme yatayarishwe kwa sababu ya ujumbe ambao hawa watu, oh my God, I am feeling like prophesying over your life in the mighty name of the Lord God. When the Lord begins to restore you, there is connection to greatness. Kuna kuunganika na watu wa heshima. Sasa ni mfalme anaongea. I prophesy kwa sababu ya kurejeshwa, wacha wakubwa wa nchi wataje jina yako, wacha wakubwa wa nchi waongee juu yako in the mighty name of the Lord. Wakati urejesho unafanya kazi, wacha watu wakubwa wataje jina yako. Ninaona mfalme wa Samaria akisema ya kwamba hao majamaa wanne waangaliwe vizuri, hao majamaa wanne wapewe bodyguard. Ni kwa sababu gani? Maisha yao imebadilika na wameleta habari njema. Inakutuma kuanzia leo, wacha neema, wacha kibali kifanyike juu yako. Waliokudharau waongee uzuri wako.
Mtu anisaidie na amen. Hallelujah. Kuna mwimbaji aliimba akasema, waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Nataka kumaliza. Kuna kitu Bwana anatengeneza ndani yako. Na watu ambao wanadhanianga wewe ni bure, hawatafanya bila wewe. Watahitaji mawaidha yako. In fact, watahitaji huruma zako. Uwasaidie hiyo kitu wanataka. Na walikuona wewe ni duni. Walikuona wewe ni bure. They will come to you for a counsel. Where do we go from here?
The rejected men
became great advisors in the government of Samaria. Matters food. On matters food.
I declare in Jesus' name, kule ulikataliwa, may God cause your voice to be heard in the name of Jesus.
Tell your neighbor we are coming back with the greatness in the mighty name of Jesus. You know, about maombi haya tulikuwa tunaomba. It is the prayer of activation. Ni kile kilikufa kifanye kazi. Mtu anisaidie na amen. Hii story ni tamu sana. Unafikiria hawa watu walirudi Samaria wakiwa na uoga? Walirudi na boldness. Wakisema fungua hii gate. Unajua kuna kale kamtu ka gate kalisema hata mbingu ikifunguka hakuwezi kuwa na chakula. Kakadharau Mungu. Waliodharau Mungu wetu wataona huyo Mungu. Hako kaliodharau Mungu kalikanyangwa hapo. Kwa nini kalikanyangwa? Kuna ripoti inasema kuna chakula. Oh my God.
Waliokudharau wataheshimu kile ambacho Bwana ameweka ndani yako.
Mtu anisaidie na amen. Hallelujah. Kuna jamaa alidharauliwa kwa Bible anaitwa Jephthah. Judges chapter 11 verse 1 to 11. And the Bible says, ndugu zake wakasema, hauna urithi pamoja nasi because you are a son of a prostitute. I know they have called you all names. Bure, useless, kazi bure, kanafani, mjinga, mpumbavu, Mtu wa rasta. They have called you all sorts of. But let me tell you this in Jesus' name. Wakafukuza Jephthah. Na Bible inasema akaenda mahali kunaitwa Nob. Na he gathered himself na watu ambao hawana maana. Ni kuna watu wanatupress kwa watu hawana maana. Wanasema darasa ya huyu ni wale watu walipata D. Darasa ya huyu ni wale watu wa kuenda na baiskeli. Walifanya Jephthah aende aanze kutembea na watu. Bible inawaita worthless men. I know kuna watu wamekuweka in a category of worthless people. Labda familia yako wamekuweka in a category of worthless people.
Little did they know ya kwamba Jephthah is a special man. Na Bible.
Inasema walipoenda vita wakashindwa, wakaitana mkutano, wakasema lazima tuendee Jephthah. Ukisoma verse 1 inasema he was a mighty man of valor, lakini ndugu zake wanataka kumuintimidate. I declare in Jesus name, hata kama watadharau kile Mungu ameweka ndani yako, dakika ya mwisho lazima kitaonekana. In the mighty name of Jesus. Bible inasema wakasema lazima wamwendee, na walipomwendea wakamwambia, tunakuomba urudi kwetu na ukuwe amri jeshi mkuu wetu, kwa sababu tumejua hatuwezi pigana bila wewe. Ninakutabiria siku ya leo, kama vile Jephthah alitoka amedharauliwa akarudi na heshima, ninatangaza kwa jina la Yesu, unarudi kwa kibali, unarudi na heshima, unarudi kama umeinuliwa kiwango kipya. In the mighty name of the Lord. Biashara zilizoanguka zinainuka upya na a new capital zaidi ya ile ilikuwa kwanza. I prophesy, familia zilizoanguka zinarudi tena na upendo mwingi kuliko ule wa kwanza. Hapa ulifutwa kazi, unarudi na favor zaidi ya kwanza, unarudi na heshima zaidi ya kwanza, unarudi na mshahara zaidi wa kwanza. Pokea hiyo neema. Jephthah akarudi na jina kubwa, a mighty man of valor. Ayayayaya, ninaomba sasa vikao, watu waanze kukaa chini waseme ya kwamba hii kazi haiwezi endelea kama fulani hayuko hapa. Ni kwa sababu tangu waende kuna mahesabu imeharibika, watakutumania. Inatangaza kwa anga ya Kenya, pahali ulivurushwa, reke magotomanire acio matũingatire, reke magotomanire waliokukataa wakakufukuza kazi, inatuma anga hii wanene wakurudishe, wafanye mkutano, waseme ya kwamba hatuwezi endelea kama fulani hayuko hapa. Pokea neema ya kurudishwa, rudishwa kazini, rudishwa kwa biashara, rudishwa kwa career, rudishwa kwa ndoa, rudishwa kwa pesa, rudishwa, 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 rudishwa kwa nyumba nzuri hiyo walikufukuza kwa sababu ya kushindwa kulipa renta. Ayayayayaya, inatangaza rudishwa.
Nitabiri. Ulifukuzwa single room. Bwana asifiwe. Unajua mimi Mweki nilifukuzwa double room. Kaandikwa vacant. Sema amen. Nikiwa ndani. Watu walikuwa wanakuja mpaka huko. Hiyo room nyingine na niyo nararanga. Ati wanataka kuona size. Wanapiga pasia. Wanataka kuona size. Na nikaambiwa siku moja, tumekupea mwezi moja ujue vile utafanya. Na huyo jamaa akaniambia neno la kunikejeli. Hiyo kanisa unaendaga kuhubiri kama hawezi lipa rent, achana nayo, afadhali kuwe makanga. Kasema ndani ya roho, shindwa katika jina la Yesu, wewe ni sauti ya shetani. Na ni vizuri kujua wakati mapepo inaongea na wewe unaongea kukuattack hiyo maneno. Nilifukuzwa double room. Ile plot nilienda kuishi baada ya kufukuzwa huko, ilikuwa plot nyumba yote iko na tiles. Na ile ilikuwa unavuka sewage. Wale walikuja kwangu ilikuwa kulikuwa na kamtaro ya uchafu ya takataka, unavuka. Ile choo tulikuwa tunatumia ni choo lazima uende ukiomba Mungu nisaidie ili nisiende chini hapa. Bwana asifiwe sana. I declare your coming back is greater than your out what? Kuliko kufukuzwa kwako. Sema amen. Kurudi kwako ni kukubwa kuliko kukataliwa kwako. Na hiyo plot nilikuwa nakaa peke yangu, iko na parking. Sasa ile hata gari lazima nizunguke nikitafuta ni nani ataniwekea gari ile ya Mweki. Niambia mwenzako kwa ukali, sirudi kule nilitoka. Bwana ananipeleka kiwango kingine. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hao watu walikuwa wamedharauliwa, but they came back with honor. Mtu alisaidia na amen. Si hiyo kampuni walikufuta ukiwa casual laborer, urudi ukiwa permanent na Senior so and so. Askari akifungua gate aseme wewe unaona mkubwa anakuja. Ni kwa sababu our coming back is greater kuliko vile tulivyokataliwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Yefta akarudi kama ameheshimika. Mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, urudi kama una heshima, urudi kama una kibali katika jina la Yesu Kristo. Mtu anisaidie na amen. Hebu tusome Jeremiah 29:11, 29:10 and 11. Jeremiah, nani yako tayari kuomba? Jeremiah 29:10 and 11. The Bible says 10 and 11. For thus says the Lord, after 70 years are completed at Babylon, I'll visit you and perform my good word towards you and cause you to return to this place. For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Hebu sikia, Bwana anaahidi ya kwamba baada ya miaka 70 mtarudi Jerusalem. Praise the name of Jesus. Na Bible inasema nitafanya hilo na I will perform my word. May this word of coming back be performed upon your life. Na mstari wa 11 maandiko inasema, for I know the thought that I have towards you, says the Lord. Kuna mtu anajiuliza, ninaweza rudi aje huko? Kunaweza pitiwa njia gani? For I know the plans I have for you, says the Lord. Ninawezaje rudiana na huyo mzee? Na vile aliweka nguo zangu kwa bag akanitupa nje. For I know the plans that I have for you. Nitarudije kwa hiyo kazi? Na waliketi chini wakubwa wote wakasema hata nimeiba pesa. For I know the plans that I have for you, says the Lord. It is in the plan of God. Vile Mungu atakurudishia favor. It is in the plan of God. Mtu anisaidie na amen. God will perform his word. And I pray today in Jesus' name, may the word of God become effective to your life. Hili neno likufanyie kazi. Hili neno liguze maisha yako. Hili neno likurejeshe
Kule ulikataliwa kwa jina la Yesu.
Mtu anisaidie na amen. Mtu anisaidie na amen. Are you ready to prophesy over your life?
Job 22 verse 28 and 29. Job 22 verse 28 and 29.
Anza kuingia katika roho sasa. As we prophesy in the name of Jesus, we are coming back. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unakumbuka vile haukuwa na stress ya pesa? Eh? Ulikuwa unaenda shopping unasukuma ile kakitu mnasukumanga supermarket. Sasa hii unaendanga na kabag ya green. Sema amen. We are coming back in Jesus name. Si unakumbuka hata kuna karatasi ulirarua kwa ukuta. Ilikuwa ya menu Monday. Mukimo matumbo. Tuesday, fry. Githeri special Wednesday. Thursday. Hizo vitu zote si unajua ulirarua. You are coming back in Jesus name. Hallelujah. Si hapa kuna watu waliuza mpaka fridge. Ukauza fridge. Mimi mweki niliuza Meko gas. Na hiyo Meko gas niliuza kwa sababu ya kutafuta chakula. Mtu anisaidie na amen. But my coming back, oh my God. Nilienda supermarket siku moja, nikanunua fridge, sema fridge. Yule mtu alikuwa ameuza nini? Meko. Nikanunua kettle ile ya kuchemsha maji. Baba Wangari kama angekuwa hapa ni mshahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi pia nikanunua dispenser. Na siongei mambo ya wiki moja mbili, one day, one touch. When God is working is one touch. Alafu nikazunguka zunguka, nilikuwa napiga nguo pasi na ile pasi ya makaa, nikanunua pasi ya stima. Hallelujah. Nikazunguka zunguka, nikasikia ile jua imenichomea mweki, nahitaji fresh juice, nikanunua juicer. Wacha ile ingine, ile inakuanga na ya kuextract na ya kutoa juice, nikainunua.
They had no choice, lazima wangenipeleka nyumbani na gari. Inaitangwa comeback force. Comeback force haibembelezi mapepo. Kile chochote uliibiwa kinarudi hapo hapo. Sema amen.
Hallelujah.
Kuna wakati nilienda kwa Shylock nikawapea kasimu ili nipate pesa ya kuja fare kanisa. Nilipoendea wakaniambia siku ziliisha, kasimu kako tuliuza. Mapepo ya kutunyang'anya vitu ishindwe
katika jina la Yesu.
Kati nilienda kununua simu safari hiyo ingine, kalikuwa kasimu ka 2000. Wakati nilienda kununua, sema 1000. Ruka hiyo moja enda 7. Ruka 7 enda 15. Ruka 15 enda 18. Mimi unaona hapa.
When comeback is happening, unavuka mipaka ya mapepo. Unajua kuna mara ilisema itakusumbua miaka yote.
Mtu anisaidie na amen. Mwiki niliuza gari nikalipwa shilingi 300 ikiwa pesa ati ya kumalizia kulipa. Vizuri kutoanga ushuhuda zingine. Na yule jamaa, huyo mtu alininyang'anya 3000. Hata kama unaona kwa mitandao, tafadhali siku moja ulete hizo 3000. Hatuko kwa mitandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda kwake nikamwambia, jamaa, haki tuko na shida. Akaniambia sasa hatuna kitu. Actually hata sio 300. Nilimwambia tunataka kununua breakfast. Akaniambia sasa mimi sijauza kitu, akanipatia 50 bob. Nikaenda nikanunua maziwa ya 20 na snacks hizo za pesa hiyo ingine. Na ni gari ananilipa. Kwiko manyorora hapa. Kuna mapepo ya madharau. Ananilipa gari na ni pesa yangu, ananiambia sitauza, shika hii 50 kwanza mkunywe chai. Hiyo maroho ishindwe kwa jina la Yesu.
Hiyo maroho itoweke kwa jina la Yesu.
Mimi huyu nililipwa gari 50. Mmoja niliambia Bishop twende pale Kasarani, nataka kulipa gari. Na hiyo jioni nilikuwa naenda Uganda. Nikalipa gari, nikaiweka parking na nikaenda Uganda. Mapepo ikishindwa,
chochote kilichoibiwa kinarejeshwa kwa jina la Yesu.
Si mtu ainue mkono aseme amen. Sasa nataka ufanye declaration juu yako. Popote ulivurushwa, hata kama ni maisha ya kiroho ya utumishi katika nyumba ya Bwana, mapepo iliyokusukuma ikuachilie, Mungu akurejeshe sehemu yako. Plot zingine mnakaanga sio zenu, ni kuzinekania. Ni kuzineka, najua inakuanga pastor mdogo. Kuna mapepo inadhinekanangi ya mtu, inakudhinekania, inakuambia wewe utakaa hapo. Hebu jaribu kwenda mbele, jaribu kusonga.
Inakuambia hapa hautoki.
Hata nyanya yako alikufia wapi?
Eh? Babu yako tulimuulia wapi?
Hapa ni pale nakwambianga sio maombi ya may the grace. Hapa ni maombi ya mateke. Eh? Unasema ninatoka wapi? Hebu rusha mateke. Rusha mateke na nguvu. Sio hivyo wewe na wewe. Bwana asifiwe sana. When comeback is happening, hakuna mchezo. Praise the name of Jesus. Na hii mambo ya kukua mngwana, mama mzuri wa kanisa, kutendeleza pole pole, na bado umebeba mapepo yote ya kwenu, tafadhali kataa. Maandiko inasema in the book of Lamentation, this is chapter 5 verse 7 or 17, mababa zetu waliasi na tunabeba mizigo yao. Kuna mizigo sio yetu, ni ya mababa zetu. Kuna vitu sio zetu.
Sema amen. Nyanya yako alifukuzwa na wewe umefukuzwa,
akafungiwa tu vitu. Sasa siku sijui alifungiwa na nini, ma alifungiwa na magoto, akaambiwa enda. Saa hii wewe unafungiwa na bag. Mzee anaenda ananunua bag mzuri, anakuambia now your time of going has come. Hiyo ni mapepo ya nyanya yenu in a new version. Ni ngoma cia twa iruma. Mtu anisaidie na amen. Hallelujah. Siku hizi watu wanafukuzwa na Uber. Unalipa. Na wewe unasema, my wife is my mge wangu ni mzuri, unaona kuingatira na Uber. We, ni ngoma cia cuguo in a new version. Bwana asifiwe. Acha niseme hii maneno brother, nitatafsiri. Ana muthuri wakwa thuka ndangithuka muno tondu rĩrĩa tũingataga rĩ nĩatwĩkire shopping tũthiĩ mũciĩ. We nĩ ngoma cia cũcũ wanyu. Ati wakati tulifukuzwa, mume wangu sio mbaya sana, akitufukuza alitufanyia shopping tukienda nyumbani. Ni mapepo ya Babu zako. Mungu atukomboe kwa jina la Yesu. Si tumbo yako ijae moto wa roho. Tuanze kutangaza maneno hapa. Dakika 20 tutakuwa tumemaliza kutangaza, alafu tuende nyumbani kwa jina la Yesu. Job 22 verse 28 and verse number 29. You will also declare a thing and it will be established for you. For light will shine on your ways.
Utatangaza jambo na litathibitishwa kwako, kwa kuwa nuru itamulikia njia zako. Our right is the word of God. The declaration that we are going to make today inatokana na neno la Bwana, that we are going back to our possession.
Unajua Israel wakienda Misri walitoka kwa possession yao in the land of Canaan. Mtu anisaidie na amen. Na mnakumbuka last week tulikuwa, last month tulikuwa tunaongea about who God can bless. Na tunaona mwanadamu tangu mwanzo alikuwa amefanya nini? But somewhere the enemy interfered na hizo baraka. Ni vizuri kutotosheleka, sio vizuri kutosheleka wakati unaelewa you are right. Unaona vile watu wanachukuanga matai kwa barabara? Ni kwa sababu anatetea haki yao. Mtu anisaidie na amen. Hebu wekelea mkono wako kwa mdomo kwa jina la Yesu. Usiwekelee kwa mdomo ya mtu mwingine. I speak the fire of God in your lips. I speak the fire of God upon your tongue. I speak the power of God in your mouth. That whatever you will declare today, it shall be established. In Jesus' name we pray. Amen. Reason verse 29. When they cast you down and you say, exaltation will come, then he will save the humble.
Nani ako na Bible ya Kikuyu? Josh, yako ni ya kabila gani? Kikuyu. Leta nisome. Tutatafsiri. Najua tuna watu wengi sana. Akina Mary na wengine. Na Vero. Lakini Vero ni Mkikuyu Mluya. Vero ni Mkiluya, Mkikuyu Mluya, Mkiluya. Hata mimi nakuanga Mkiluya. We, ino yaku kai. Ukuhingũrĩtie kĩ? Ukuhingũrĩtie Job. Bwana asifiwe. Na nimeona nimeruka mpaka kwingine. 22 verse 29 inasema nini?
Hĩndĩ ĩrĩa andũ angĩ manyihĩtio nawe ũkaiga nĩ matũgĩrio, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkahonokia arĩa makuĩte ngoro.
Wakati utakuwa umeangushwa. Kuna version nyingine pia Kikuyu inasema vizuri. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa, ũkaiga nĩ kuoyanagwo rĩngĩ.
Wakati utakuwa umefinyiliwa ukaanguka na umeangushwa, useme ya kwamba kuna kuinuka tena. Mimi nataka kutangaza siku ya leo katika maisha yetu, katika wokovu wetu, katika biashara zetu. Najua naongea na mtu ambaye kuna maroho imekufinyilia, imekuondoa sehemu yako, imekuondoa kwa baraka zako. Bible inasema wakati utakuwa umefinyiliwa, useme ya kwamba kuna kuinuka tena. Ninataka leo uwe nabii wa maisha yako, useme ya kwamba maisha yangu inainuka tena, ndoa yangu inainuka tena, ninarejeshewa chochote ambacho adui ameninyang'anya. Simama kwa miguu yako in the mighty name of Jesus. Na ninataka ukuwe ndani ya roho. Waimbaji tuje hapa katika jina la Yesu. Ni sasa.